Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutupitia mkutano kwa zote watu kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Konde Boy Harmonize bana, naona yale masuala ambayo siku ya juzi ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana, aliweza kuwaruhusu mashabiki zake waweze kumuuliza, anakuwa na posti nusu nusu, lakini pia siku ya jana pia akaongeza baadhi ya maswali ambayo aliulizwa na akawa amejibu. Anaendelea pia na mimi pia acha nikusogezee pale tulipoishia, na sasa alichokijibu alichoulizwa na akajibu kwa mashabiki zake na mwanamke wake huyu ambaye ni Yolo, ambaye ameweza kupatiwa zawadi ya Range. Of course mwanamke yuko safi, ni mwanamke mzuri. Hata mimi natamani siku moja nikija kufanikiwa nikapata na maisha safi safi, lazima niingie pale kwa Kagame, kwa rais wa Rwanda, nipokee kabisa niweze kutafuta mwanamke mrembo kama huyu. Maana huyu hapa kwa kweli ukiangalia tu kwanza hapo kunasema kwamba yes, mashallah, ni mwanamke ana nyama nyama za kutosha. Ni vitu ambavyo Konde Boy huwa anavielewa sana. Katika kitu ambacho kinamvuruga Harmonize basi ni mwanamke kuwa na hips, mwanamke kuwa na umbo kama la huyu Yolo. Mwanamke huyu anasifiwa sana, wanasema kwamba Harmonize ulikuwa umechelewa sana, ni bora ungemchukuaga huyu kabla, maana yake ungeanza kumchukua huyu, huenda hata yote haya ambayo sasa hivi yanatokea kwenye maisha yako, mara Kajala upo naye, mara anaenda kukuita wewe ni mshamba wa Range, yasingetokea yote. Mwanamke huyu ni mzuri kweli kweli. Sasa huyu hapa shabiki alikuja kumuuliza Konde Boy, akamuuliza kwamba kwa nini unampenda Yolo? Ana kitu gani special ambacho anakimiliki mpaka unampenda huyu mwanamke ambaye ni Yolo? Unampendea nini? Ana kitu gani ambacho ni special au kitu maalum kilichokufanya wewe ukashawishika kwa mpenda huyu mwanamke na ukaacha kupenda wanawake wengine? Harmonize akaja akamjibu huyu shabiki akamwambiaje? Huyu ni mwanamke mzuri sana ambaye mimi nimewahi kukutana nao. Katika watu ambao nimeshakutana nao wazuri na warembo wenye kuvutia, basi huyu Yolo ni number one. Basi kwamba ana uoo kubwa, ana big boat. Alafu nadhani huyu alitumwa kabisa na alitumwa kutoka mbinguni aje kwa ajili yangu. Ni manake mbingu zilikaa zikasema sasa wewe nenda kwa ajili ya Konde Boy. Ni mzuri of course, ni mzuri, ni mrembo, anavutia, ana kitovu kizuri. Kikweli si ya kuongea yote kamaliza. Wanasema usiongee kumaliza, maana yuko vizuri kweli kweli. Lakini pia mwingine akaja akamuuliza ni msanii gani ambaye ni msanii wa hip hop au msanii wa rap hapa Tanzania unayemkubali? Msanii ambaye ana rap, msanii ambaye wa hip hop, msanii ambaye anachana hapa Bongo Bongo unayemkubali ni nani? Lakini Mwamba Konde Boy akaja kusema kwamba kiukweli mimi Mwamba mimi namkubali msanii wa rap hapa Tanzania ni Professor J, mzee wa Mitulinga, ndo mwamba ambaye namuelewa kweli kweli, miaka nenda miaka rudi, huyu ndo msanii wangu pendwa ninayemkubali kwa muda wote. Huyu hapa akaja kumwambia kwamba Ibra yupo kimya kaka, ngoma mpya lini? Akabidi aje aelezee kwa kina kuhusiana na hili swala la Ibra, kwa sababu swali hili limejirudia zaidi ya mara moja. Limejirudia zaidi ya mara moja. Siku ya jana aliweza kuulizwa hilo swali na akajibu kwamba tunasubiri kwanza mwezi wa 10, Ibra ataweza kuachia ngoma, muda si mrefu ataachia. Lakini leo naona ameamua kujibu kuhusiana na kwa nini Ibra yupo kimya. Amesema kwamba bana, pesa zake, mapato yake yote yameshazuiliwa, mapato yake yote yamezuiliwa. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinamfanya Ibra aweze kuwa kimya, yani pesa hapati chochote, yani sio YouTube, sio kwenye digital platform yoyote. Ibra haingizi chochote mpaka leo hii. Kwa hiyo wameshapeleka ripoti, wamepeleka serikalini na serikali ipo inafanyia kazi. Kwa hiyo ni swala la muda, mambo yote yakishakaa sawa, maanake Ibra atarudi tena kwenye game kama kawaida. Kwa mapato yake yote Ibra halambi hata mia sasa hivi, anaishi maisha ya kuungaunga kweli kweli. Yeye amekuja kusema kwamba tunamalizana na Zaka Chinga, he's coming, anakuja muda si mrefu. Wamezuia mapato yake pamoja na ripoti zote miezi 8 nao bila sababu yoyote. Serikali inalifanyia kazi swala la Ibra TZ. Najua mnasubiri sana kwa hamu, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo ripoti pamoja na pesa zake zote zimezuiliwa. Huyo akaja kumuuliza kwamba kwa nini unampenda Yolo? Yeye akasema kwamba no one like her, in this world, kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye ni mzuri kama huyu mwanamke katika dunia hii, ndio maana mimi nampenda. Kwa hiyo hakuna mwanamke yeyote ambaye anamfikia huyu mwanamke. Wanasema kwamba Konde Boy lini ngoma mpya tena? Akasema anytime, kwa muda wowote tena mkae mkao wa kula. Kwa wale wote ambao wanakuwa wanamshambulia Harmonize na kusema kwamba oh, Harmonize anatoa tu ngoma yeye, wakati msanii wake ambaye ni Ibra hatoi ngoma, inakuwa sio vizuri bana, haipendezi. Kwa nini anatoa tu ngoma afu anaacha kutoa ngoma za msanii wake? Kumbe msanii wake ambaye ni Ibra ngoma zake zimesha, mambo ya pesa haingizi pesa yote, mambo yamesha, kuna ripoti imeshazuiliwa, lakini pia na pesa halipwi kwa muda wa miezi 8. Maana toka mwezi wa kwanza hajalipwa pesa yoyote. Kwa maisha ambayo anaishi ni maisha ya kuungaunga sana, maisha yale ungaunga mwana tu siku itembee, lakini hamna lolote. Mambo ni hivyo. Wanasema kwamba Konde Boy nakuelewa sana mzee baba. Wanasema kwamba kwani mara mwisho kiandika kitu cha ajabu kweli kweli, mara mwisho kuzagamua ni lini? Konde Boy akasema kwamba last year. Jamani, hivi ni kweli Harmonize mara mwisho kutoka na mwanamke ni last year? Lakini huyu mwanamke Yolo nakumbuka ulikuwa Rwanda juzi kati tu hapo, na kama ulimpata kule kule Rwanda basi mizagamuo ilihusika kama kawaida, lazima mlizagamuana. Ila Konde Boy anakuambia toka mwaka jana alipoachana na Kajala, basi yeye hajazagamuana tena, hajazagamuana na mwanamke yeyote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja Akibrace kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me endapo Jack Brace kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.